Mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Karibuni tena na tena katika ushirika huu wa Africa Repent Tanzania Mbeya. Na kabla tuanze kuhusiana na neno, napenda tuombe alafu tuendelee sawa na mapenzi yake. Abraham, unaweza kuomba.
Asante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana uliyemwezesha kupitia mwana wako pekee Yesu Kristo aliye mkombozi wetu Bwana. Nami wakati mwingine mfalme wetu, kama unavyoona mkusanyiko wa Yesu Kristo, tunaenda Bwana kushiriki neno lako. Wewe Bwana unayesema kila andiko yenye pumzi ya uzima lafaa kwa mafundisho, lafaa kutuongoza hata kutuadibisha katika haki Bwana. Naomba Bwana utuongoze, Bwana utufundishe pale kwa kuadibishwa Bwana, tuadibishe watoto wako, tuponde mioyo yetu Bwana, nyenyekeza Bwana, tushuke kwa neno lako pekee mfalme wetu. Neno lako Bwana likapite ndani ya mioyo yetu. Tembea Bwana, tukuone kwa mioyo yetu. Tembea hata kwa Winifrida, tembea hata kwa Malili Bwana, hata kwa Jetruda pia, mfalme wetu amani. Maana ni wewe Bwana uliyemleta mahali hapa, si kwa uwezo wake, si kwa akili zake Bwana, bali kwa kusudi lako maalum Yesu Kristo uweze kulitimiza Bwana. Neno lako pekee Bwana ndio chakula chetu wezacho kulisha Bwana nafsi zetu. Maana sio mwanadamu hataishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno Bwana tokalo kwako. Nami kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina.
Sawa sawa. Mada yetu itaandika kuzimu ama jehanamu. Somo hili ni jehanamu. Tuangalie Waibrania 9 mstari wake ni wa 27. Waibrania 9:27.
Ibrania 9 mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Rejelea tena
Na Waebrania 9 mstari
27.
27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Yeah. Mungu anasema wewe umewekewa kufa mara moja, mimi nimewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa kila kitu ambacho kinafata baada ya kufa ni hukumu. So inafaa ujue vile kifo ni hakika, basi jua hukumu pia ni hakika. Usiwe na mawazo kwamba mimi sitahukumiwa. Mungu anasema utahukumiwa. Mungu anasema utakufa siku moja na utahukumiwa. Waelewa? Lakini so hii ingie ndani ya moyo wako tafadhali, hii itakusaidia kwa sababu hautaona hukumu, hautaona jehanamu kama hautaamini kwamba Mungu atakuhukumu. Vile unajua katika familia yako, rafiki, kuko na mpendwa fulani amekufa, majirani, unasikia kuna mtu amekufa. Vile kifo kiko, Mungu anataka uamini 100% kwamba hukumu pia iko, ili ukitoka hapa duniani ujue kwamba ile hatua ambayo inakuja ni kufa, na ukifa kuna hatua inaitwa kuhukumiwa, na kuhukumiwa imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kusaga meno milele, sehemu ambayo kuna funza, sehemu ambayo kuna ziwa la moto, na kuna sehemu ya mapumziko, kuna sehemu ya paradiso. So ni mwanadamu anaishi, atakufa, baada ya kufa atahukumiwa, utahukumiwa. Baada ya kuhukumiwa, hukumu ni njia mbili. Aidha uende mahali ambapo kuna funza ambao hawafi, uende mahali kuna ziwa la moto, mawe yanatoka juu ya moto yakikupiga tu kichwa. Ukijaribu kutoka katika moto, ziwa moto, upumue, jiwe linakupiga kichwa, linakuregesha huko ndani milele milele, hivyo milele milele. Hiyo ndio sehemu ya hukumu. Na kuna sehemu ambayo funza hawafi, Wilfrida, sehemu ambayo meno utasaga meno milele.
Hiyo ni pitio la milele. Milele itakuwa unapitia hayo. Kwa nini? Ni kwa sababu ukiwa duniani haukupambanua haya na ukatayarisha moyo wako ukijua wazi haya yatafanyika. Rejelea tena mara ya mwisho ile andiko.
Waebrania 9 mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Baada ya kufa ni hukumu. Hukumu. So ujue wewe mwenyewe utahukumiwa mama. Utahukumiwa. Hii ni wewe, hii ni neno la Mungu na nafsi yako. Hata usifikirie kuhusiana na jirani yako. Baada ya kufa ni hukumu. Hii ni hukumu gani inayozungumziwa? Ufunuo 20 mstari wa 12.
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 12.
Ufunuo 20.
Naam, nasoma Ufunuo wa Yohana 20:12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Rejelea tena
Waebrania no, Ufunuo Yohana 20 mstari wa 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo.
mpaka hapo. Hao wafu ni gani? Yes, hao wafu ni wale wakubwa na wadogo. Hao wafu wametoka wapi? Wametoka kwa Waibrania 9 mstari wa 27. Inasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Waona? Waibrania inasema umewekewa kufa mara moja. Mpendwa, umewekewa kufa mara moja. Sisi tumewekewa kufa mara moja. Umewekewa kufa mara moja. Umewekewa kufa mara moja. Na inasema baada ya kufa nini kinafata? Hukumu. Hiyo hukumu tuiona kwa Ufunuo. Wafu. Hawafu wametoka wapi? Wametoka hapa duniani. Hawafu ni nani? Ni wewe. Hawafu ni mimi. Utasimama siku moja mbele ya hichi kiti. Wewe ndio huyu mfu Wilfrida. Wewe ndio huyu mfu mama. Wewe ndio huyu mfu Getruda. Ya, na huyu
Salome.
Salome. Getruda, Salome. Wewe ni huyu hawa wafu. Nyinyi ni hawa wafu. Tasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo ili uhukumiwe katika matendo ambayo umefanya, matendo umefanya. Hiki kitabu kinasema hivi. Angalia njia zako sasa zenye umefanya. Angalia maovu ambayo umefanya kinyume na amri za Mungu na kinyume na neno lake. Alafu angalia, lazima utakufa. Alafu angalie vitabu mbinguni, kila tendo ambalo umetenda hapa duniani limeandikwa, kila wazo umeliwaza baya, Mungu ameliandika chini, amelinakili, ili siku moja ukiondoka hapa usomewe, alafu uhukumiwe kwa kile ambacho kimeandikwa katika hivyo vitabu. Nafikiri ni vizuri? Ya, ni vibaya. Ni vibaya. Waweza soma mstari wa 15,
Ufunuo wa Yohana 15.
20 mstari wa 15.
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 15. Asema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Ya, Mungu hafanyi mchezo. Mungu anasema mtu yote baada ya matendo yako kusomwa, baada ya kuhukumiwa, Mungu anaenda kwa kitabu cha uzima, alafu anaangalia jina lako kama liko. Anaangalia. Huku kuna vitabu vingi vya matendo yale umeyatenda hapa duniani yameandikwa. Nilichukia, uliua, ulizini, hukutii wazazi, imeandikwa. Alafu ukiondoka Waenda kusomewa. Ukisomewa haya yote, kama hujawahi kutubu, hujawahi kugeuka na kumwamini Yesu na kuweka huru mbali na haya yote, basi atasomwa na utahukumiwa naye, na jina lako halitapatikana katika kitabu cha uzima, kwa sababu wale watu ambao wanatenda mambo maovu, mambo machafu, majina yao hayako katika kitabu cha uzima. Alafu wanawekwa wapi? Mungu anasema wanatupwa katika lile ziwa la moto. So Mungu yuko na ziwa. Mungu yuko na ziwa. Kila neno ovu ambao umeongea, kila masengenyo, Mungu ameandika na yuko na ziwa sasa la moto. Hii ziwa la moto ndiyo hukumu. Hii ziwa la moto ndiyo hukumu. Mahali utachomeka milele, mahali utalia, usaidiwe na maji na hakuna mtu atakupatia maji. Mahali utakumbuka vitabu, itakuwa kumbuka vitabu, utakumbuka uno muda Mungu alikupatia duniani, utakumbuka zile sauti ambazo ilikuwa unazisikia Mungu akikuzungumzia kupitia hili neno, na utasema kweli nimepoteza muda wangu, kwa nini sikutubu? Utajilaumu ukiwa katika moto, ukichomeka milele. Hii siku haitakuwa siku ya furaha kwa mtu ambaye hakuchukua kwa uzito neno la Mungu. Itakuwa siku ya huzuni kabisa, kwa sababu uko umesimama pale unangoja jina lako litajwe pale. Mapastors, washirika, kila mtu atakuwa na hofu, maanake jina lako likikosa pale ni milele katika ziwa la moto, milele. Kwa nini? Sasa uko na muda duniani, sasa uko na muda duniani ya kufanya marekebisho, ya kugeuka kutoka kwa chochote kile ambacho kitazuia jina lako kuwa katika hiki kitabu cha uzima. Lakini kabla ujaribu kuzuia katika kugeuka, kukiri na kutubu na kuyaacha kwa neema ya Mungu, lazima uone ni kipi umekifanya na ni kipi kinakupeleka katika hili ziwa, na ni nani anaingia katika hili ziwa la moto. Nani anaingia katika hili ziwa la moto? Alafu angalie, kwa sababu Mungu ameandika tabia hapa. Gertrude Salome, Mungu ameandika tabia hapa. Mungu ameweka wazi, amesema watu ambao wako duniani, hizi ndio tabia. Mungu akaandika tabia, akasema watu ambao wako duniani wapewe hino barua. Hino ni barua kutoka kwa Yesu Kristo, hino ni barua. Huu ni ufunuo wa Yohana. Yohana alienda mbinguni akaona siku za mwisho, na hii ni barua. So Yesu anamuonyesha Yohana, anaandika, anapata Yohana. Yohana akija kuendelea kuandika awapate wanadamu, ni barua ya Yesu Kristo. Yesu akiwa mbinguni anasema mpelekee Wilfrida hino barua, mpelekee Gertrude, mpelekee Salome, wapelekee watu wote wa ulimwengu, wajue kama kuna watu ambao wanatembea katika hizi tabia, wajue hili ziwa la moto itakuwa ni sehemu yao. So kuna tabia hapa zitatajwa. Tafadhali eka moyo wako kwa hili neno, na Mungu akikuonyesha tabia hapa ambayo umekuwa nayo kwa mazoea, Mungu anataka ukiri kutoka kwa moyo wako, uendelee kutubu. Kutubu ni kuacha, ili uepuke uno moto, kwa sababu kama kuna tabia yako hapa unaendelea nayo, ni wazi ukiondoka hapa leo, hukumu ambao Mungu atakupatia ni sawa na neno lake, ni katika ziwa la moto. Ni tabia gani? Unaweza soma tafadhali Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8, nasoma kwa uwezo wa Mungu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Yeah. Ni akina nani anaingia katika hili ziwa la moto?
Waoga.
Waoga. Wale waoga ambao siku za mwisho, hiki ni kitabu cha siku za mwisho na kinatumika mpaka sasa hivi. Tutakuwa na mpinga Kristo. Mpinga Kristo hautanunua, hautauza kama una alama ya mpinga Kristo. Na watu wengi watamwabudu huyo mnyama, watachukua chapa yake. Hao watu wanaitwa waoga. Na waoga wengine ni wale watu ambao wanaishi kwa dhambi na wanajua katika mioyo yao wakiokoka kwa uwezo wa Mungu lazima waache hizo dhambi.
So anaogopa kwa sababu kuna kitu ambacho kinamfurahisha. So anajua nikianza kumfuata Bwana katika ukamilifu, nikiingia kwa wokovu, Mungu akiniokoa, itabidi niache. Mfano katika tendo la uzinzi ama la usherati, huwa ni ngumu sana kwa watu wengi wakihubiriwa ndani ya mioyo yao, huwa anasema hii sehemu huwa haitoki. Licha kuwa atasikia neno lakini anapenda, anasema sasa nitamwacha yule nani? Yule nampenda, nitamwacha vipi? So anasikia neno lakini hajipeani, hapeani moyo wake. Unaona? Anajua huyu kijana ili Mungu aniokoe kwa uwezo wa Mungu lazima niachane naye. Hii ndiyo toba. Lakini siko tayari kuachana naye, lakini nataka nisikie neno, nataka nije kwa ushirika. Huyu mtu anaitwa muoga kwa sababu anaogopa kuachilia kile kiovu. Kwa katika hiyo, ama biashara zingine ambazo ni haramu, ni biashara haramu lakini inakupatia faida. Nasema hii biashara nitaiacha vipi? Na Mungu anasema niitubu, niikiri biashara haramu alafu niachane nayo. Lakini sasa nafikiria nikiacha hii biashara nitaishi vipi? Sasa nabaki katika uoga kwamba huu wokovu na uogopa, siko tayari kumimina moyo wangu ili Mungu anipatie huzuni ya kiungu, akupatie toba na kuokoe. Hawa watu wanaitwa waoga. So, ukija katika neno la Mungu, njoo na moyo mmoja wa kugeuka kutoka kwa kile kiovu, kuachana nacho ili usiingie katika ziwa la moto, na kuamini Injili ya Kristo na kumpatia Mungu utukufu kwa maisha yako yote. Hiyo ndio inafaa tu iwe lengo. Hiyo ndio inafaa iwe lengo. Waoga, wasioamini. Wasioamini ni watu ambao hawajampokea Yesu Kristo. Wasioamini ni watu ambao hawajampokea Yesu Kristo. Je, umempokea Yesu Kristo? Uko na nguvu ya kushinda dhambi? Kama hujampokea Yesu Kristo na ni Yesu wa kibibilia, inamaanisha wewe ukifa sahihi, hukumu yako ni katika ziwa la moto. So ni hatari. Nalala vizuri, napata usingizi na najua wakati wote inaweza, hii roho inaweza kuchukuliwa wakati wowote. Salome, roho inaweza kuchukuliwa wakati wowote. So uko kwa laini ya hatari kabisa, kwa sababu wakati unalala ni mazoezi ya kufa. Ni mazoezi ya kufa, kwa sababu kulala na kufa ni njia moja, ni njia moja. Ya, ni njia moja. Hata Biblia, Lazaro alipokufa siku nne, Yesu anasema amefanya nini? Amelala. So ni lugha moja, ni lugha moja. So kulala na wewe ni mwenye dhambi, hujapatana na Yesu Kristo, ni hatari. Ni hatari sana. Hii inafaa ifanye nini? Inafaa ikusukume kila saa, ikusukume kila saa. Mungu nihurumie, Mungu nirehemu, Mungu tenda kazi ya wokovu, Mungu sina matendo mema, Mungu nipatie imani, Mungu sitaki tena kuishi yale maisha maovu. Ni hatari kulala na wakati uko na faraja katika moyo. Wasioamini, wachukizao ni watu ambao wanafanya mambo ya machukizo.
Wachukizao,
Vipindi vingine ambavyo tunaangalia ni machukizo, vipindi vya huyu anamtukana huyu, huyu anamuua huyu, hizi zote ni mauaji, ni uchafu mbele za Bwana. Vipindi naangalia huyu hajaoana, amempata huyu msichana, wanang'ang'ania huyu, anampenda huyu, ndani ya moyo wako wataka huyu ampate huyu, na wajaoana na wanazini hapo, na unaangalia wafurahi katika moyo wako, huo ni uchafu. Yesu alituonya akasema, macho yako na macho yangu yakiangalia uovu, macho yako yatakuwa machafu, na macho yako yakiwa machafu, mwili wako wote ni mchafu. So ukiangalia vipindi vibaya, ukiangalia vipindi vibaya na macho yako, wewe unakuwa mchafu, mwili wako mzima unakuwa mchafu, na Mungu atakuwa anakukataa, atakuwa tu anakuweka kando. Moyo wako unasikia neno, moyo unakuwa mgumu, hakuna machozi kwa ajili ya uovu wako, hakuna kukusikitika, kuomboleza kwamba Yesu hajaumbwa ndani ya moyo wako, hakuna hofu ya ziwa la moto. Moyo unaendelea kuwa mgumu kwa sababu gani? Wachanganya, wachanganya. Ya, Mungu hapendezwi na uchafu. Next.
wauaji.
Wauaji. Huenda hujaua mtu, lakini kama umewahi kutoa mimba, umewahi kuua. Pia kama umewahi kuchukia mtu kwa moyo, kama umewahi kuchukia mtu kwa moyo, natumai Abraham amewaeleza haya. Kama umechukia mtu kwa moyo, Mungu anasema umefanya nini? Umeua. Kuchukia mtu kwa moyo.
Iko katika waraka wa kwanza wa Yohana Salome 3 mstari wa 15. Yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Na imejua kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. So, waweza kuwa kana jirani yako hata akukosee, hauna nafasi ya wewe kumchukia, kwa sababu ukimchukia yeye ataingia katika ziwa la moto, na wewe kwa sababu umemchukia, Mungu amechunguza viuno vyako na akachunguza moyo, akapata chuki kwa hapo. Akapata chuki kwa hapo. Mungu atakuita muuaji na atakuweka katika ziwa la moto. So hauna sababu, hatuna sababu ya kuchukia mtu. Ndio maana Stefani akipigwa mawe hakuchukia, Yesu Kristo akiwekwa msalabani hakuchukia, alisema Mungu asamee. Mitume wote hawakuchukia. So hauna nafasi ya kuchukia kwa moyo, hauna nafasi. Lakini kama utakuwa na chuki hapa, alafu Mungu nisaidie niokolewe, Mungu nihurumie, Mungu anakuambia hii chuki ndio inazuia, hii chuki itafanya moyo wako uwe mgumu. Kama kuna mtu unamchukia, muondoe. Muondoe ndio kupatikana na nafasi ya imani, kupatikana na nafasi ya Roho Mtakatifu. Maanake kama kuna chuki, kama kuna haezi ingia Roho Mtakatifu. So naja nakiri uovu wangu, nalia Mungu nisamee, naja. Lakini kuna uchafu, Mungu anasema huyu atoe uchafu wake, autoe kwa kukiri na kuacha, ili Mungu apate nafasi ya kukupatia imani kwa uwezo wa kile ambacho unasikia, na akupatie Roho Mtakatifu kwa kuondoa dhambi, na kupatia Roho Mtakatifu nafasi. Yesu akizaliwa nafasi ilikosekana. Kwa nini? Wanadamu walifunga milango. Mlango ni moyo wako. Nini inafanya mlango wa moyo wako ufungike? Dhambi ambazo unaendelea nazo, dhambi za maksudi, maovu ya maksudi, bila kuchukua neno la Mungu katika uzito na kujua nitakufa siku moja na utahukumiwa. So endelea.
Wazinzi.
Wazinzi ni watu ambao wanatenda tendo la ndoa kabla ndoa. Wazinzi, haufai kushiriki tendo la ndoa kama hauko katika ndoa. Ukishiriki tendo la ndoa kama uko katika ndoa, Mungu atakuweka jehanamu. Jehanamu linafurahisha nje, linafurahisha. Mimi nilikuwa huko nyuma, nilikuwa katika hiyo hali, inafurahisha, lakini kwa sababu inafurahisha hivyo, inakupeleka mahali ambapo utateseka milele. Itafurahisha kwa muda, lakini kuwa na uhakika ukifa kwa hali hiyo, Mungu si muongo, hataenda hivi akuingize paradiso na umekuwa katika uzinzi. Hili neno litamfunga Mungu kama atakuacha wewe ukiwa kwa uzinzi ama mimi kwa usherati. Waelewa? Lakini Mungu akisema mzinzi atamweka kwa ziwa la moto, mimi niishi maisha ya uzinzi ama usigeuke kutoka kwa uzinzi alafu ufe, ukisimama mbele za Mungu, kile kitabu, vitabu vitasoma Gertrude ama Salome ama Wilfrida ama mimi ni wazinzi.
Amen.
Basi Mungu ataandika neno lake, wazinzi wanaingia wapi? Katika ziwa la moto. Kuwa na uhakika hautaingia paradiso kama utakuwa na hii hali, kwa sababu Mungu akikuweka paradiso atakuwa amedanganya na ataingia katika hilo orodha, na itabidi yeye pia aingie katika ziwa la moto. Na haiwezekani ni ugeuke kutoka kwa kile ambacho Mungu anasema hakitaki, ni kiovu kinakupeleka katika ziwa la moto. Uzinzi na usherati pia. Usherati uko hapo katika uzinzi. Usherati ni umeolewa sasa, waacha ndoa yako, washiriki tendo la ndoa na mwingine, hata mara moja, hata katika mawazo haujafanya, lakini wawaza, wawaza, Mungu anakuhesabia usherati. Yesu alituonya katika Mathayo 5 mstari wa 27 na 28, akasema mwanamume yoyote ambaye ataangalia mwanamke, si kumwangalia tu, lakini kumwangalia kwa lengo la kumtamani, amezini naye kwa moyo. Hivyo hivyo pia mwanamke atakayemwangalia mwanaume amtamani kwa moyo, amtamani kwa moyo, Mungu anahesabu hilo ni tendo la zinaa, amezini. Hivyo ndio Mungu anahesabu. Inaweza kuwa hauzini, lakini wazini kwa moyo, alafu haja kwa neno. Unaona mbona neno halifanyi kazi? Ni kwa sababu kuna uovu haujautubia na unaendelea nao. Mungu anataka ukiri mbele zake na atakupatia nguvu ya kugeuka, lakini kuna kitu lazima ukubaliane na neno la Mungu. Ukubaliane kwamba wewe ni muovu, ukubaliane kwamba Mungu yuko na ziwa la moto, ukubaliane kwamba sasa kwa uwezo wa Mungu hii tabia siitaki tena, siitaki tena, yani ikome, Mungu niondoe huku. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Lakini nikiwa na sita na sita, then hiyo tabia itakutawala na itakuwa umejichagulia hiyo.
Kwa nini watu hawaachi tabia mbaya? Ni kwa sababu ndani ya moyo wao hawajakubaliana na Mungu kwamba Mungu nisaidie, hii tabia siitaki. Ukifikia hapo, Mungu atakusaidia. So wachawi, Mungu atachoma wachawi, mchawi ataingia kwa ziwa la moto.
Wachawi.
Uchawi inaweza kuwa hauendi kwa waganga, lakini kama uko na imani ya ushirikina, kila wakati mambo yako yakuendea vibaya, unasema umerogwa. Mimi ni kama nimerogwa, mtumishi niombee, mimi nimerogwa. Hii mimi nimerogwa ni sawa na umeenda kwa mganga. Haujaenda kimwili, lakini imani imeshiriki. Mungu anakuita mshirikina. Inafaa ujue uchafu uko, waganga wako, lakini sifai kuwa na hilo wazo. Hilo wazo alifai kuteka nyara. Mambo yako akikuendea vibaya, angalia ni wapi umeanguka katika uovu ama jaribu hizi mbili. Lakini watu ambao wako katika neno hawakuamini uchawi. Watu wako katika neno waliamini huko na walikemea mapepo yakatoka, lakini hawakuamini kwamba kuna mtu anaweza kuwaroga na waendelee tu kukaa hiyo kukaa. Mtu anaweza kuroga, lakini Mungu anakuambia ondoa imani yako hapo, angalia msalaba, weka imani yako kwa Yesu Kristo. Usishiriki ushirikina kwa kuamini fikra na moyo. Tuseme warogi wako wako, lakini usiweke imani yako hapo, weka imani kwa Mungu.
Na hao waabuduo sanamu.
Abudu sanamu ni watu ambao kwanza kabisa wanainamia sanamu zozote ambazo zimetengenezwa na mkono wa mwanadamu. Wale ambao wanainamia sanamu za Maria, hao wataingia kwa ziwa la moto, watake wasitake. Hivyo ndio Mungu amesema. Ziko sanamu za kiroho, fedha, kazi. Kazi inaweza kuwa wapenda kazi yako na akili yako yote, nguvu zako zote, mali yako yote, lakini Mungu humpendi hivyo. Hiyo inakuwa sanamu. Hiyo inakuwa sanamu. Nikipenda hii simu kwa moyo wangu wote, akili yangu yote, muda wangu mwingi niko tu katika simu, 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 na si eti naangalia neno, ni mambo tu WhatsApp, mambo ya nini. Hii inakuwa sanamu. So kama ni simu basi nafaa either nasikiza mahubiri ama naangalia neno ama mawasiliano ni sawa, lakini wako watu wanakaa kwa simu masaa 4, masaa 5, simu inakuwa sanamu na Biblia haifungui, kuomba haombi, simu inakuwa sanamu. So kuna sanamu za kimwili na za kiroho. Mungu anataka uzivunje. Utazivunjaje? Kutambua muda wako mwingi wampatia nani, nini unapatia muda mwingi. Isiwe sanamu, inafaa iwe Mungu. Kuimba, kusifu, kuomba, hata kama wafanya kazi, lakini moyo wako unaendelea kuomba huku ukifanya kazi, unaendelea kusifu Mungu ukiwa tu katika moyo. Hata kama hujaokolewa, hiyo inafaa iendelee tu katika moyo. Mungu anaona huo moyo na atakujibu, atakuhurumia, kama amekuchagua atakuokoa.
Na waongo wote.
Endelea.
Sema na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Ya waongo. Waongo. Mara ngapi unadanganya? Mungu anasema mtu ambaye anadanganya ataikuwa kwa ziwa. Ataikuwa kwa ziwa. Biblia ya Kimombo inasema fire and brimstone. Brimstone ni mawe. Inasema kuna ziwa la moto, alafu kuna mawe ya moto yanaanguka tu hivi, yanaendelea tu milele, yanaanguka. Brimstone ni mawe bwana, yanaendelea tu milele milele. Si mawe madogo Elfrida, si mawe madogo Salome, mawe makubwa Gertrude. Uko kwa ziwa la moto wazama, wataka pumzi kidogo upumue, ukitoka hivi jiwe limekupiga kichwa, linakuregesha tena chini, waendelea kuteketea, wateketea, haupumui, wahisi utoke uvute kidogo pumzi, jiwe limetoka juu limekupiga kichwa, limekuregesha tena chini. Nani ashawahi zama maji? Kidogo tu. Ushawahi kuzama maji? Inakuwa hivi. Yasumbua. Sasa kuzama kwa moto, wataka uje juu, jiwe linakupiga linakuregesha huko milele. Kwa sababu gani? Uliishi maisha machafu. Uliishi maisha machafu. Kwa nini nione hapa nitateseka milele na bado niko hapa, niko hai, bado uko hai, wakati unaweza fanya marekebisho ya kuzimu. Kuna funza.
Before uangalie funza, yeah, bado tuko Ufunuo. Angalia sura ya kuzimu, unaweza kusoma Ufunuo 9. Ufunuo 9 unaweza soma mstari wa pili.
Asema akalifungua shimo la kuzimu,
Akalifungua shimo la kuzimu. Kuzimu ilifunguliwa.
moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Kuzimu ilipofunguliwa, moshi ambao uko ndani, angapo wenye dhambi wakifa wanaingia kuzimu, moshi mkubwa sana ukatoka. So kuzimu kuna moshi mkubwa sana kiasi ya kwamba hili jua unaliona, hili jua, ule moshi ikifunguliwa leo kuzimu, ulimwengu mzima utakuwa na giza. Ule moshi ulitoka kuzimu ulienda ukatia jua giza. Venye jua linawaka, lina makali. Moshi wa kuzimu ulipofusha. Upofusha ni sawa na ukifungua shimo hivyo, ule moshi ukitoka unaenda unatia giza jua. So ni moshi kiasi gani wale wako huko ndani?
Yaani moshi ulizidi jua nguvu.
Moshi unaziba jua. Ni moshi kiasi gani? Moshi mkubwa sana. Moshi mkubwa sana. So mwanadamu aingie huko ndani katika huo moshi, katika huo moshi na moto, unadhani atakuwa anaishi vipi? Atakuwa anajuta kwa nini kwa muda mchache sana hakugeuka kutoka kwa tabia ambazo ni mbaya, na sasa yuko kwa moshi mkubwa kiasi kwamba moshi unafinika, unaficha nuru ya giza, kwa sababu ni moshi mkubwa kabisa, mweusi kabisa. Unafikiri ukitumbukia huko ndani utakuwa vipi? Ya, so kuzimu hii ndio sura yake, kuna moshi. Endelea, haijaisha.
Niendelee mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
Ya nzige, ndani ya kuzimu kuna nzige. Hawa nzige wanakutesa. Nzige si wadogo, nzige wakubwa wanakutesa. Huo moshi uliotoka kuzimu, ndani ya huo moshi nzige walionekana. Somali kuna nzige. Kulala kitanda kina kunguni ni shida. Ushalala kitanda cha kunguni? Gertrude. Eh? Salome? Yeah. Wilfrida, ushalala kitanda cha kunguni? Wewe unapata usingizi vizuri, si ndio? Haupati. Ya, kunguni mimi nishalala kitanda cha kunguni pia. Haupati usingizi. Yaani ni dhiki. Ni dhiki kitanda cha kunguni. So hawa nzige ni wakubwa zaidi ya kunguni na wako na nguvu zaidi ya kunguni. Kazi yao ni kukutesa. Jana ni kukutesa kwa sababu haukutengwa na dhambi, haukuacha, haukuishi maisha masafi baada ya kusikia neno, haukuchukulia uzito. So Mungu anakuambia nimekuwa kwa shimo, moshi ni mwingi, nzige wako huko ndani, wakutese, wakutese, wakutese. Kwa nini niingie katika haya mateso? Mbona niingie katika haya mateso? Hii ni sura ya kuzimu. Na yote yameandikwa, lazima yako hivi hivi. Hakuna hata moja, hakuna hata tone moja limeandikwa hapa litaenda nje. Gertrude, inafaa uchukulie kwa uzito nzige wako. So kile kitu ambacho pia faa uelewe, si nzige tu, bali pia kuna funza. Kuna funza. So nzige wanakutesa, funza wanakutesa. Marko 9. Kwa nini niingie mahali kama hapa? Wilfrida, mbona uingie mahali kama hapo? Gertrude, Salome, mbona uingie mahali kama hapo?
Mahali kuna ziwa la moto, mahali kuna mawe yanatoka juu akikupiga kichwa, mahali kuna moshi ambao ni mkubwa kabisa unapofusha jua, unazima nguvu za jua, mahali kuna nzige,
7.
mahali kuna funza. 43.
Marko 9:43 nasema kwa uwezo wa Mungu. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima huu kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika. Niendelee.
Yeah,
Ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
hivi ndio Yesu alisema. Yesu anasema kama mkono wako, mkono, si ndio, unakufanya utende dhambi, Yesu anakuambia ni afadhali ukate. Waelewa? Kama mdomo wako wakufanya usengenye, sengenye maneno hapa maneno pale, Yesu anasema ni afadhali huo mdomo pia, si mkono tu peke yake, afadhali uondoe huo mdomo. Yesu anamaanisha chochote ambacho kinasababisha uingie katika dhambi, ondoka katika hiyo njia. Anamaanisha utubu, anamaanisha usiendelee, kwa sababu anasema kuna sehemu ambayo inaitwa Jehanamu. Ndani ya Jehanamu moto hauzimiki. Salome, moto hauzimiki Jehanamu. Anasema ndani ya Jehanamu kuna funza, ziwa la moto, tazama milele katika ziwa, mawe ya moto, funza, nzige, moshi mkubwa. Kwa nini niingie mahali kama hapo? Kwa nini Salome? Kwa nini uingie mahali kama hapo? Kwa sababu ulikuwa duniani na hukutilia maanani, ulikuwa duniani na hukugeuka, haukutafuta uso wa Bwana kwa neema ile neno ambao amekufunulia. Nzige hawafi, funza hawafi. So kando na funza, Yesu ameregelea jehanamu hakuna pumziko. Hautapumzika, hautapumzika. Kama ushawahi kulala kitanda cha kunguni venye upumziki, jehanamu haupumziki. Kwa nini uingie katika dhiki hii kuu? Na si ya muda, ni ya milele. Kwa sababu gani? Nilipenda uovu. Yesu anasema kata, kata njia yoyote ambayo inakusababisha utende dhambi ili usiingie hapo mahali. Jehanamu pia ukiangalia Mathayo, kwa sababu kuna moshi, kuko na ziwa la moto wateketea, kuko na nzige, kuko na funza, kuko na mawe. Ukiumwa na nzige, ukiumwa na funza, meno utafanya nini? Yeah. Watu kwa nini wanasaga meno? Kwa pamoja Getri. Hizi zote tumesoma hizi ndo zinamfanya huyu mtu asage meno. So nikiona mali Yesu anasema utasaga meno, nisifikirie tu katika moyo, usifikirie tu katika moyo ni kusaga tu meno. Kuna nzige, kuna funza, kuna funza Wilfrida, kuna funza, kuna nzige, kuna moshi mkubwa, kuna moto, kuna mawe. Kwa lazima utasaga meno, lazima utasaga meno. Naweza kusoma tafadhali? Mathayo 13:50.
Mathayo 13 mstari wa 50 anasema, na kuwatupa katika tanuri ya moto ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno.
Rejelea tena.
Na kuwatupa katika tanuru ya moto ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ya hawa watu ambao walifanya uovu watatupwa katika tanuri la moto. Watu ambao wanafanya uovu wanatupwa katika tanuri la moto. Waweza kuanza 49, 49 alafu 50, hatuko mbali kumaliza.
49 inasomeka kuwa ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia,
Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ya, malaika watakuja alafu watachukua wale waovu, wale ambao wametenda machafu, wale ambao wameishi katika ulimwengu akisikia neno watubu dhambi wamwamini Yesu, lakini waliendelea kuishi maisha hayo. Maandiko yanasema malaika watakuja watawachukua, alafu wataweka katika tanuri la moto. Hii tanuri la moto ni Jehanamu, mahali kutakuwa na kulia na kusaga meno milele milele. Nini inafanya usage meno? Nini inafanya ulie? Nzige ambao wako kule ndani, funza ambao wako pale ndani, Salome, moshi mkubwa ambao uko pale ndani, moto, mawe ambayo yanaanguka ya moto, brimstone yanaanguka kukupiga kichwa, ya kukuingiza ndani ya ziwa la moto, uzidi kuteketea, uzidi kukosa hewa huko ndani. Haya ndio Yesu anayoongelea. Haya atakufanya usage meno. Na Yesu akatoa mfano ambao ulikuwa wazi kabisa alipokuwa hapa duniani. Si story. Geuka kutoka kwa uovu. Si story. Usipumzike kama Kristo wa kibibilia hajaumbwa katika moyo wako. Usipumzike. Maanake kuna mateso haya ya milele. Hii meno kusaga si mchezo. Ukiuma ni milele, ni milele. Unasaga meno ukilia. Hii ilitokea, na kabla haijatokea kwako, Mungu anataka utayarishe moyo wako, utubu kutoka kwa moyo wako kweli kwa kila uovu ambao umewahi kufanya, na utubu ukiwa makini sana, kwa sababu tayari hayo umeyafanya. Wastahili usage meno, wastahili nzige, wastahili moshi, wastahili mawe ya moto, wastahili hizi zote. So sasa ni kujinusua kwa kukiri mbele za Mungu na kutubu kupitia neno lake, si kwa nguvu zako, kupitia neno lake. Walikuwa watu wawili duniani wakaishi, na haya mapitio yote ya Jehanamu yalionekana. Angalia Luka, isiwe na wewe tafadhali, isiwe na wewe, isiwe na sisi. Luka 16 unaweza kuanza 19.
Luka 16 kuanzia mstari wa 19, anasoma kwa uwezo wa Mungu. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Yeah, anateswa. Kwa nini anateswa? Ni kwa sababu alipokuwa duniani aliishi maisha ya anasa. Maandiko yanaeleza kulikuwa na watu wawili, na huyu ni Yesu Kristo. Yesu anaeleza kulikuwa na watu wawili, mmoja alikuwa tajiri, mwingine alikuwa maskini. Walikuwa wapi? Walikuwa hapa duniani. Vile vile kama mimi na wewe tuko hapa duniani hivyo. Na maandiko yanasema utakufa alafu utahukumiwa. Mimi pia nitakufa alafu nitahukumiwa. Hivyo hivyo huyo tajiri na maskini. So alipokuwa anaishi, huyu tajiri alikuwa na mali, huyu maskini alikuwa hajiwezi, ni kama alikuwa mlemavu, analetwa anawekwa kwa lango. Mtu ambaye analetwa kwa lango ni mtu ambaye hajiwezi, anawekwa kwa lango, ana vidonda. Chakula kikianguka Hapo ndo anakula. Na huyu tajiri amekaa katika meza. Maandiko inasema umpende jirani yako sawa na nafsi So huyu akila pale chini, huyu tajiri hata imsumbui.
yako.
Mbwa anakuja na mramba imsumbui. Siku moja wote wakafa. Na vile vile nzige hizo zote ambazo ziko jehanamu, huyu tajiri aliingia jehanamu. Lazaro akaenda kwa kifua cha Abrahamu. So akiwa kule jehanamu akawa anachomeka, akawa anateketea, anateketea yale yote ambayo tumeyasoma kuhusiana na jehanamu, akawa anakutana nayo. Anakutana na funza, anakutana na nzige, anakutana na ule moshi. Huyu tajiri anakutana na hivi vyote. Alikuwa wapi? Alitoka hapa duniani. Vile wewe uko hapa duniani wafanya mzaha, wacheza na dhambi. Huyu tajiri alijuta, anajuta, analia, anamwambia Abraham, mtume Lazaro aje aniekee tone la maji, tone. Alikuwa anakunywa bia, alikuwa anakunywa divai, alikuwa anakunywa uleo. Hakumbuki hata kusema nipatie uleo, hakumbuki uleo. Alikuwa anaishi maisha ya starehe, maisha ya anasa. Jehanamu utakumbushwa kila utakapolia jehanamu, itakuwa kumbushwa tu maisha yako. Uliendelea kuzini, uliendelea kuishi maisha mabaya, huku endelea kutii wazazi, huku sikia, itakuwa unakumbushwa tu yale umeyafanya. Itakuwa unalia, unalia kama huyu tajiri. Kiu ambao si ya kawaida. Hakumbuki pombe alizokunywa. Matajiri wengi wanapenda kunywa wine. Wine. Matajiri wengi ni walevi, anaambia uliishi maisha ya anasa. Anasa. Anasa, ndani ya anasa kuna wanawake, ndani ya anasa kuna ulevi, ndani ya anasa kuna uchafu mwingi, ufisadi. Mtu akiwa na pesa anaweza fanya chochote kile, halishayo maisha. Waweza kuwa una pesa, lakini Mungu akikuangalia anasema unaishi maisha ya anasa kama hujaokolewa, kwa sababu unaishi maisha ya kupendea mwili wako. Hiyo ni anasa. Kama ikusumbui, hausomi neno, hautubu kwa uwezo wa Mungu venye anakupatia kwa ukamilifu, haugeuki kutoka kwa dhambi, Mungu anakuambia bado unaishi maisha ya anasa. Utajiri anaitisha maji, alipewa. Wafikiriaje Gertrude, alipewa maji? Na ukiingia huko unafikiri utapewa maji? Hautapewa. Aliambiwa nini?
25. Luka 16 mstari wa 25.
Waweza rejelea 24.
24. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu,
Akalia akasema, analia. Wakumbuka tukisema mali Yesu anasema ni kulia na kusaga, ni kulia na kusaga meno.
meno,
Yesu adanganyi. Yesu adanganyi Wilfrida. Huyu tajiri anapitia yale yale. Analia na anapolia anasikia uchungu kiasi kwamba anasaga meno na anahitaji tu tone la maji. Endelea.
nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Yeah, unaumizwa. Unaumizwa na nini? Nzige, funza, moto, moshi. Unaumizwa. So kuzimu ni kuumizwa. Abraham anamwambia hapana, wewe uliishi maisha yako. Haambiwi eti muhurumieni jamani. Anaambiwa hapana, wewe uliishi maisha yako. Mbinguni kuna maji, mbinguni kuna kila kitu ambacho huyo anaweza pewa, lakini anaambiwa hatukupatii chochote. Mungu anamnyima maji. Kwa sababu gani? Abraham anamnyima maji sababu aliishi maisha ya anasa. Aliishi maisha ya anasa. Waweza angalia 26.
Na zaidi ya hayo kati yetu, narudia asema, na zaidi ya hayo kati yetu sisi nanyi Kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ona venye Mungu anafanya. Mwanadamu akiishi maisha machafu hapa, hata akifa Mungu anamtenga. Yaani hata kama uko na mtoto wako, mume wako, wewe ukuokoka kwa neema ya Mungu, Mungu anakuweka mahali utachomeka, alafu anakutenga. Shimo kubwa. Nani amechimba ile shimo kubwa? Mungu ndo ametengeza ile shimo kubwa. Yaani kati ya hawa ambao wameasi, huyu tajiri yuko Jehanamu na Lazaro yuko mbali kwa Abrahamu. Hapa katikati kuna shimo. Mbona Mungu ameruhusu hili shimo? Mungu hataki kabisa. Anasema hawa walisikia neno lakini hawakufanyia kazi hilo neno. Mungu anasema hebu waekwe kando, alafu kuna baki shimo kubwa sana. Hawawezi kuja huku wakapata maji, na hawa hawawezi kuja huku wakawaletea maji. Sasa ni kutengwa. Jehanamu umetengwa. Jehanamu utatengwa mbali na Mungu, mbali na Yesu Kristo, mbali na uzima wa milele. Umetengwa. Maisha gani haya? Maisha gani kuishi bila Mungu? Maisha gani kuishi mbali na Mungu? Na ni nafsi yako dada, ni nafsi yako, nafsi yako mpendwa. Endelea.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Ya, analia, analia. Nzige wako kule ndani, funza wako pale ndani, analia na akisaga meno. Ombi ambalo anakumbuka sasa, anasema ndugu yangu wako watano duniani. Anaambia Abrahamu, mtume sasa Lazaro. Amejua maji yapewi. Kwa pamoja Salome. Amejua maji yapewi. Sasa anaona ili ombi halijajibiwa. Basi niko na ndugu kule duniani. Watu mtume Lazarus aende akawaonye ili wasiende hapo mahali yupo. So jehanamu ni mahali kwa mateso, utajuta. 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 Usishirikishwe mtu uovu. Nafsi yako ikiondoka utaekwa jehanamu. Utakumbuka kwa nini niliendelea na ule uhusiano ambao haukumpendeza Mungu. Utakumbuka mpaka ndugu zako. Jehanamu utakumbuka kila kitu. Dhamira yako itakuwa sawa. Dhamira yako itakuwa sawa kama huyu tajiri. Anakumbuka yuko na ndugu wanne, anakumbuka huyu ni Abrahamu, anakumbuka huyu ni Lazaro, anajua kila kitu. So hii dhamira yako itakuwa tu sawa, utakuwa tu sawa hivi. Utakuwa sawa. Utakumbuka wakati ulisikia neno. Watumishi walitoka mbali, Mungu aliwaleta usikie neno na Mungu akakuhubiria kutoka kwa neno. So usiruhusu ubaki na hizi kumbukumbu za kuingia jehanamu alafu uanze kukumbuka. Mungu anataka ukumbuke vipi? Ukumbuke sasa kwa lile neno nililolisikia, kwa uwezo wa Mungu nilitengwa. Nilitengwa, ili neno lilikutenga na ukatii na ukageuka kutoka kwa ile njia mbaya, ili hata ukiingia paradiso kama Lazarus, hiyo unakumbuka yale mema. Elewa? Lakini yeah, utakuwa na kumbukumbu mbili, either uwe na kumbukumbu mbaya ama kumbukumbu nzuri. Lazarus alikuwa na kumbukumbu nzuri. Nashukuru Mungu nilikuwa na vidonda kule chini, lakini nilikaa katika imani na sasa niko kwa kifua cha Abraham. Ana kumbukumbu nzuri Lazaro. Lakini pia kuna njia nyingine hapa. Huyu ana kumbukumbu mbaya, anajuta, anajuta. Isiwe wewe, isiwe sisi. Ndio maana Mungu amekuleta hapa katika ushirika huu. Ndio maana Mungu amekuleta hapa katika nyumba hii. Usiwe kama huyu tajiri. Abraham alimwambia nini?
29. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Ya, wanao Musa. Wewe na mimi tuko na Musa. Musa ni amri. Hizo ni Musa. Hizo ni amri za Mungu. Amri za Mungu. Musa anaashiria amri za Mungu. Mungu anakuambia usiwe na miungu mingine. Mungu anakuambia usiibe. Mungu anakuambia usizini. Mungu ananiambia nisitamani mke wa jirani yangu.
Hayo yote, hiyo ni Musa. Amri inapokuonya, Mungu anapokuonesha dhambi kupitia amri zake, wao waendelea nayo. Kama unaendelea nayo, basi utarudi hapa mahali ambapo ni jehanamu. Musa anaashiria amri za Mungu. Mungu anakuambia uko na Musa, kweli uko na amri zimehubiriwa, usizini. Hilo ni neno la Mungu, hiyo ni amri ya Mungu, hiyo ni Musa. Usizini. Ikiwa anaendelea kuzini, muamini Kristo, hilo bado ni neno, hiyo bado ni amri. Tubu. Kutubu pia ni amri. Kutubu ni amri. So tafadhali hizi zote zifanyie kazi. Abraham alimjibu hivyo, mstari wa 30 tukimalizia.
Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Ya, watatubu. So utajiri analia kwa sababu hakutubu akiwa duniani. So analia hakutubu akiwa duniani. So neno ambalo liko hapa, ili ndugu zake wasije kuingia mali kwa mateso. Hapa tuwe makini kidogo tafadhali. Ili ndugu zake wasije mali kwa mateso, utajiri anaomba wapelekewe imani, wahubiriwe na mtu ambaye atatoka kwa wafu, ili wafanye nini? Watubu. So wakitubu wataingia katika ziwa la moto? Hawataingia. So wewe, mlango tu ambao Mungu amekuwekea ni kutubu. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Mlango Mungu amekuwekea ni kutubu, na kutubu haishi. Iko kwa wenye dhambi wakiletwa kwa Yesu Kristo, na iko kwa watakatifu waliokoka. So kutubu haishi, ni maisha ya Mkristo aliye ndani ya Kristo, na ni maisha ya mwenye dhambi ambaye analetwa kwa Kristo. Ili kukimbia huu moto lazima utubu, na toba yako lazima kwa uwezo wa Mungu itokane na neno la Mungu, lazima ilete matunda. Kutubu ni lazima ilete matunda. Nilikuwa naishi njia mbaya, sasa nimesikia neno, nimeonywa na neno kwa uwezo wa Mungu na upendo wa Mungu. Sasa siendelei tena katika hizo njia. Kwa uwezo wa Mungu nimeziwacha. Hiyo ndio mlango Salome, huo ndio mlango wa kutoka jehanamu. Kutubu, huo ndio mlango wa kukimbia nzige, huo ndio mlango wa kukimbia funza, huo ndio mlango wa kukimbia moshi, huo ndio mlango wa kukimbia moto, huo ndio mlango wa kukimbia mawe ya moto. Huu ndio mlango. Injili ya toba ndio mlango ya kukutoa kutoka kwa jehanamu. Huyu tajiri anajua, anasema hao ndugu zangu kama watapelekewa imani, wakitubu hawatakuja hapa. Waelewa? Lakini anajua kabisa, anajua. So tafadhali na kusii kwa upendo wa neno la Bwana. Vile utajiri anajua toba ndio inakutoa jehanamu, wewe pia fahamu toba ndio inakutoa jehanamu, na imani ndani ya Kristo na kuishi maisha masafi na matakatifu. Lakini kwa leo Mungu anapendezwa, tumeangalia kuzimu, tumeangalia hali ambayo kuzimu iko venye iko, na pia tumeangalia neno la mwisho hapa. Utajiri anajua kabisa, licha kwa yuko jehanamu, anajua kabisa kitu ambacho kitakuzuia wewe na mimi ambaye ni ndugu zake ambaye tuko duniani ni kutubu. Kutubu ni nini? Tutasoma vitabu viwili alafu tutamaliza, ili usifate ufahamu, si kwenda na kuombewa na kurejea tena kwa uovu. Hiyo si toba. So kutubu ni nini? Tuangalie Ezekieli 18 mstari wa 30.
Ezekieli 18 mstari wa 30 nasoma.
Unaweza kusoma? Acha asome hii.
Hiyo tu.
Hii toleo lake ni tofauti.
Kwa hiyo he nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni,
Tubuni. Wilfrida, tubuni. Salome na Gertrude, tubuni. Kutubu ni nini?
geukeni kutoka makosa yenu yote.
Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yako Yote,
Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. So kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yako yote. Yule tajiri akiwa anachomeka, anateseka, anachomeka, anateseka, anachomeka, anasema ndugu zangu watumiwe mjumbe, watubu wasije mahali hapo. Kutubu ni nini? Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia zako zote mbaya, Gertrude, zote mbaya. Salome, kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia zako mbaya. Hiyo ndiyo kutubu. Hiyo ndiyo kutubu. Si regelea nyuma yangu alafu naendelea kuishi maisha hayo hayo. Kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Kugeuka kutoka kwa njia mbaya ndio unatoka kwa moshi, unatoka kwa moto, unatoka kwa ziwa la moto, unatoka kwa nzige, unatoka kwa funza, unatoka kwa mawe, unatoka kwa kusaga meno, kwa kusaga meno. Yesu anasema tubuni. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Na nani atakupatia nguvu ya kugeuka kutoka kwa hizi njia mbaya? Ni Mungu. Toba ni neema. Toba ni zawadi, Gertrude. Toba ni zawadi. Toba ni zawadi. Ukiangalia Matendo ya Mitume, tutamalizia na Matendo ya Mitume. Toba ni zawadi, kugeuka kutoka kwa dhambi ni zawadi. Matendo ya Mitume 18. Acha nifike Matendo ya Mitume 18, 17, 18. Acha nifike. Yeah. Naweza angalia ni 11. Matendo ya Mitume samani 11 mstari wa 18. Matendo ya Mitume 11 18
Jumapili, Matendo ya Mitume 11.
18.
Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima.
Nasema Mungu amewajalia. Agano yako inasemaje? Amewajalia
Matendo
Mitume 18.
11.
11 mstari wa 18. Waliposikia haya hawakuwa na la kupinga zaidi, nao wakamwadhimisha Mungu akisema, basi Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba
Mungu amewapa. Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba
iletao uzima wa milele.
iletayo uzima wa milele. Mungu amewapa. Hii tabia nitaachaje? Lazima niiache kwa uwezo wa Mungu. Huna nguvu ya kuacha. Maandiko anasema Mungu aliwapa watu wa mataifa toba. Ina maana hiyo tabia kugeuka kutoka kwa uovu na kuachana nao, ni nani anakupatia hizo nguvu? Ni Mungu. So toba ni zawadi. Toba ni zawadi, ni zawadi Mungu anakupatia. Yeah. So tafadhali jioji kuhusiana na kuzimu, Jehanamu na toba. Jehanamu na toba. Natumai kwa leo tutakomea tu mahali hapo. Sasa tuombe kwa ajili ya neno. Naweza kuomba.
Tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu uliye juu sana, katika mahali pako patakatifu, pamoja na wenye mioyo iliyotubu. Bwana, tumekuja mbele zako, tunashuka, tunanyenyekea Bwana. Tunaomba Bwana kupitia neno hili, enda ukazidi kutuzungumzia, enda ukazidi kutupa nuru, tupate kupambanua na kujua ni hatari kiasi gani Bwana kuishi maisha ya dhambi pasipokuwa na wokovu wa kibibilia. He Mungu mtakatifu Bwana, naomba ukadhihirishe mwanao ambaye ni Kristo kwenye mioyo yetu Bwana, ili tupate kumwamini na tupate kukaa maisha masafi Bwana. Enda ukapeane toba ya kweli Bwana, enda ukapeane huzuni ya kimungu, enda ukamwage Roho wako Mtakatifu, enda ukapeane imani mahali hapa Bwana. He Mungu uliye juu sana, Mungu uliye mtakatifu, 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 wewe ni Mungu ambaye huna ushirika na dhambi. Wewe ni Mungu ambaye unachukizwa na uovu. Wewe ni Mungu ambaye pia haufurahishwi na vifo vya watu ambao ni waovu. Furaha yako ni kila mwanadamu ambaye atamtazama Kristo na kumwamini apate uzima wa milele Bwana. Mungu tunaomba Bwana ukaturehemu Bwana. Enda ukatupee toba ya kweli Bwana. Enda ukatusaidie kugeuka kutoka maovu Bwana. Enda ukatusaidie kugeuka kutoka njia zozote ambazo zinatutenga na upendo wako Bwana. Ewe Mungu, naomba tafadhali chochote ambacho kinaweza kutuzuia kuingia mbinguni Bwana, enda ukatutenganishe nacho Bwana. Enda ukatutenge nacho mchana huu wa leo Bwana, kwa kuwa Mungu, jehanamu hakika ni mahali pa dhiki, ni mahali pa mateso, ni mahali pa kupigwa na mawe ya moto, ni mahali ambapo funza hawafi, ni mahali ambapo nzige wanatesa. E Mungu, hakuna mwanadamu ambaye anatamani kuingia mahali pale Bwana. Enda ukafungue macho yetu Bwana, ili tupate kuona nuru ya wokovu wa Kristo ambao Bwana ulimdhihirisha kwetu, ili tupate kukaa maisha masafi, ili apate kututoa katika utumwa wa dhambi. Enda ukatufungue katika minyororo Bwana ambayo Ibilisi ametufunga Bwana. Enda ukamfungue Wilfrida, enda ukamfungue Salome, enda ukamfungue Gertrude Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Enda ukatusaidie tafadhali Bwana.
Ndio Bwana.
Enda ukajitukuza hata pia kwa wapendwa walio Mombasa, Kongowea Bwana.
Ndio Bwana.
Enda ukaonekane kwa Lydia, kwa Moses, kwa Maida na mke wake Bwana, hata kwa Franklin Bwana, na hata kwa yule mwanamama Bwana pale soko la Makongolosi Bwana, ambaye kupitia neno lako Bwana uliguza moyo wake na akapata kuvunjika Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mungu, enda ukazidi kunena naye Bwana. Enda ukazidi kumwonyesha uovu wake Bwana. Enda ukamsaidia ashuke Bwana. Maana Yakobo inasema kwamba siri ya kuinuliwa ni kushuka Bwana. Acha tukashuke Bwana.
Ndio Bwana.
Yesu Kristo uliye mkombozi na Bwana wetu Bwana, enda ukatusaidie Bwana. Na katika jina lako kuu na safi na tukufu, Yesu Kristo mfalme wa wafalme, utakayekuja kuhukumu walio hai na waliokufa, tumeomba na hata kuamini.
Seme neema.
Neema ya Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa hata milele.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu Ibilisi, kwa kuwa ufalme, nguvu na utukufu ni zako hata milele. Amen.
So, tunarejesha kipindi kwa Abraham tena utuongoze.